Hatua kadhaa za kunisaidia au kukusaidia kufanya vita kabla ya vita. Naomba tusome wote, hatua kadhaa za kunisaidia kufanya vita kabla ya vita. Namba moja, hatua ya kwanza tuliyoiona ni kuwa na neno la Mungu ndani yetu. Jamani, amina. Hatua ya kwanza kabisa ya mtu ambaye anafanya vita vya kiroho, kabla ya kuanza vita vyenyewe vya kiroho, lazima awe na neno. Bwana asifiwe. Kitabu cha Waefeso 6 tuliona ile Jumapili jioni, mstari wa 17. Rudia tena msomaji.
Waefeso sura ya 6 mstari wa 17, Biblia inasema, tena ipokeeni chepeo ya wokovu
Tena ipokeeni chapeo ya wokovu
na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu.
na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Moja ya silaha zinazoainishwa kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 6, kati ya silaha zote utakazosoma hapo, mojawapo ni upanga. Bwana asifiwe. Na upanga huo unaitwa neno la nani? Maandiko ukianza mstari wa 10 pale anasema hatimaye mzidi kusimama muwe hodari katika Bwana na nguvu zake. Alafu anasema vaeni silaha. Zinaanza kutajwa silaha. Jamani, weka vizuri, eh? Zinaanza kuelezwa silaha. Na moja ya silaha nzito ni neno la Bwana. Bwana asifiwe. Kabla hujaanza vita ya kiroho, vita na shetani, jaza neno la Mungu maishani mwako. Wekeza, soma, jifundishe neno, taka fundisho ili uweze kujua mbinu za kumshambulia adui. Penda neno. Watu siku hizi wanapenda simu kuliko neno, wanapendwa kuchati kuliko neno la Mungu. Watu masaa 24 anaweza akakubali kushinda na simu anaperuzi, lakini neno la Mungu kulisoma hata dakika 2 hana. Kwa vita inapokuja kiroho lazima ashambuliwe na atapigwa. Hivi naeleweka kanisa la Bwana? So wachungaji, usomaji wa neno la Mungu wachungaji umeisha. Wanaperuzi sana, ni wachatiji sana, muda wa kutafakari neno la Mungu haupo. Sasa kama mchungaji yuko hivyo, kanisa je, washirika si ndio kifo kabisa? Si vita, wanashindwa kila saa, wanashambuliwa kila saa, kila mshale ukitumwa ataangushwa. Kwanza mchungaji ni mwepesi, washirika wepesi. Kwa kanisa likishambuliwa linashambuliwa sawa sawa, hawana nguvu ya vita vya kiroho. Ukienda kwa wahubiri wa injilisti hawana kitu siku hizi. Wakati mwinjilisti anapotakiwa kuhubiri lazima ambatanishwe na miujiza. Miujiza haiji mpaka umejaza neno la Mungu. Wainjilisti wa sasa hivi ni feki jumlisha feki. Wanaondoka na mizuka yao, hawaendi na neno, wanaenda na mipasho, hawaendi na neno la Bwana. Nasema tuvae silaha ya vita ambayo ni upanga wa Roho. Jamani, amina. Mimi baba zangu walionifundisha uinjilisti, nisikilize ulioko hapa mshirika na mchungaji yote dunia yote. Baba yangu aliyenifundisha uinjilisti mimi, cha kwanza alisema usiende kuhubiri kabla hujashika mistari 120. Usiende kusimama. La pili, elewe neno unalolihubiri.
Utakalolihubiri. Nne, omba mamlaka ya neno iwe halisi pale unapohubiri. Namba tano, taka sasa matokeo ya hilo neno, yaani madhihirisho, ishara na miujiza idhihirike. Waulize wainjilisti wa leo. Ndio maana wengine wanapigwa madhabahuni, anataka kuhubiri, anaenda kusini, tayari jaswa roho, hana neno la Mungu. Hivi naeleweka kanisa la Bwana? Hana nguvu ya kiroho. Vita vya kiroho hatuhubiri kwa uzoefu. Nikakutana na mwinjilisti Makembe, pale akaniambia, Mwaburapo, masaa ya kuomba nayo mangapi? Kama uombe usisimame madhabahuni. Maisha ya huduma, akaniambia ni maisha ya kafara. Wewe ni kafara ya kila mtu, kwa lazima wa crucify ili wengine watetewe, wengine wasaidiwe, wengine wafunguliwe. Unapata wapi muda wa kusurura na kufanya mambo mengine wakati una kazi ya kifalme? Unapata wapi shughuli zingine badala ya kukaa na Mungu? Ndio maana leo kanisa limepoteza nguvu, limebaki na maneno maneno, hadithi, misaa, halina uhai. Washirika hawana uhai, Biblia wasomi. Vita ikiinuka, kupigwa ni lazima. Fanya vita kabla ya vita. Nasema na mtu mmoja hapa leo, fanya vita kabla ya vita. Jaza silaha kabla hatua haijatokea. Jamani, amina. Utashinda kila vita, utashinda. Leo maanguko ni mengi, ni kwa sababu watu walioko kanisani hawana neno la Mungu, hawana mafundisho, hawasomi Biblia. Kila mishale inapoinuka wanapigwa. Akikwazwa tu kidogo kakwazika kweli kweli, hana neno linalompa ushindi. Si unajiona hata ulivyo, kakwazo kidogo umekuwa mweusi zaidi ya mkaa, moyo unakuwa umesinyaa. Ni kwamba kule neno kinachokupa ushindi dhidi ya majaribu na vikwazo hakuna. Inaeleweka vizuri eh? Neno la Mungu ni upanga, ni silaha ya vita. Bwana asifiwe. Neno la Mungu ni chombo cha kupigana kinachosimama upanga wako kukupa mamlaka kutoka vitani. Mungu akakupe neema ya neno. Bwana akupe neema ya neno. Nasema soma neno. Nasema soma neno. Nimeikaa chini ya chuo cha wainjilisti. Hiki chuo cha wainjilisti hakipo Tanzania wala Afrika Mashariki. Mimi nimejifunza kwao. Masharti ya kuhubiri neno iliyo na uhai katika zile kanuni za mwinjilisti. Hakikisha neno la Mungu ndio rafiki yako wa kwanza, na tabia yako iwe kama neno, shepu yako iwe kama neno. Halo? Halo? Nimejifunza uinjilisti katika vyuo vikubwa ambavyo dunia hii. Mimi nasoma sana, msinione hivi. Nasoma ili nipate ubora. Halo? Leo hawana neno. Na neno la Mungu ukilihubiri kama ndani yako halimo, huku hamna kitu kitakachotokea. Yaani washirika wanasikia kama kelele, hawapokei fundisho. Maana neno la Mungu na mtu anayehubiri neno la Mungu lao ni moja. Jamani, amina, ni roho. Lakini pia neno la Mungu kwa mtu anayelisikia neno, akiwa na neno ndani la Mungu na anasikia neno la Mungu, huwa uzima. Kwa mtu aliye na neno la Mungu, pale anapolisikia huwa uzima na linasimama kumtetea msikilizaji mwenyewe. Kizazi cha leo nakifananisha na wale watu wa Emau. Wale watu wa Emau walichelewa kuelewa neno analolisema Yesu kumuhusu. Walikuja kuelewa sana omba ametoweka, ndio akasema hata neno alikuwaka ndani yetu.
Hivi naeleweka jamani? Hata neno halikuwa, maana yake nini? Hawana neno la unabii kuhusu uwepo wa Yesu maishani mwao. Wako na Yesu, hawana naye, hawana neno linalomuhusu. Anachokifanya hawakuelewa. Ndio kanisa la leo liko na Biblia lakini halina neno ndani. Nimedownload mabiblia mengi kwenye simu, lakini ni umbea tu kwenye simu, wala wasomi. Muulize mwenzako, silaha vita yako ni nini leo? Unataka silaha vita yako ipi? Vita vya kiroho havipiganwi kwa hadithi za kidini, havipiganwi kwa hadithi za kidhehebu. Zinahitaji ujaze bure neno la Mungu ndio upanga wako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Pokea roho ya neno ikae ndani yako. Pokea njaa ya neno ikae ndani yako. Watu wamepoteza shauku ya neno. Ni askari gani aende vitani isipokuwa kwanza amepewa silaha ya vita? Nikikuuliza tu leo mshirika, tangu kumekucha mpaka saa hii tukiwa ibadani, umesoma mistari mingapi? Hamna, hata ni shahidi. Alafu angalia vita katika ulimwengu wa roho vyenyewe havina muda rasmi, ni kila dakika vinakushambulia. Kila dakika vinafanya vita na wewe. Ulimwengu wa giza, kila sekunde wanashambulia maisha yako, wanashambulia roho yako, wanashambulia familia, wanashambulia uchumi, wanashambulia ndoa, wanashambulia kazi. Kwa nini mtu wa Mungu asibebe silaha kila sekunde? Mwambie mwenzako, acha uzembe katika vita vya kiroho. Acha uzembe katika vita vya kiroho. Jamani, Bwana asifiwe. Acha uzembe. Mtafuteni Bwana na neno lake likae kwa wingi ndani yetu. Halo? Mungu Roho Mtakatifu angeniruhusu kwamba Mwablambo, hebu pasua vichwa vya hawa watu, humu ningeona vituko kwenye ubongo wa watu hapa walivyojaza hapa. Ni njaa, madeni, hofu, vitu vya kipepo pepo kabisa ambavyo havileti msingi wa kukusaidia hata hayo unayofanya. Hata unayofanya kama Mungu hayupo kukusaidia na neno lake, hata unayofanya utashuka tu. Hivi naeleweka kanisa ni? Neno la Mungu umuita Mungu ndani yako. Neno la Mungu linamkalisha Mungu ndani yako. Ili upate ushindi lazima pawe na neno ndani. Halo, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana maandiko yanatuambia, nilikote hata Jumapili, wakamshinda shetani kwa neno. Mwameweza kumshinda shetani kwa maneno yasiyo na neno. Shetani hashindwi kwa kumwambia toka. Wanaosema toka ni wengi kizazi hiki. Na haujaanza wewe, walianza zamani. Walikuweko wana wa Skewa walisema tunakutoa pepo kwa Mungu anayehubiriwa na Paulo. Walipotazama moyoni hawana neno. Walikuweko, alafu mwisho wa siku wakaishia kupigwa makofi na kuchaniwa nguo. Walichokuwa nakisema hakiwahusu. Vita aliyokuwa ameingia hawakujipanga nayo. Sema jazwa neno la Bwana ni upanga wa roho juu ya adui zako. Unapoombea hata kazi, usome bila neno. Nukuu maandiko matakatifu. E Bwana, umesema utalinda mapito na njia zangu. Sawa sana neno lako, nahitaji ulinzi. Neno linakuguide, linakutetea. Mwambie mwenzako, soma neno.
Mungu anaposema katika Ezekieli sura ya 3, naomba usome mstari wa kwanza mpaka wa 3. Usifikiri alikuwa mjinga, anasema kula. Leo mioyo ya watu ni mikavu, ni mikavu kaa jiwe, haina neno.
Ezekieli sura ya 3.
Ezekieli sura ya 3.
Biblia inasema akaniambia,
Akaniambia, mwanadamu, kula, sema kula.
mwanadamu,
Kila mmoja sema nile. Kila mmoja aseme nile.
uonacho kula gombo hili,
Ninachokiona, kula gombo hili. Yani gombo ni Biblia, kitabu cha neno la Bwana. Mwambie wenzako kitafune hiki. Shika Biblia uliyekuja na Biblia. Sema kula hiki. Mwambie wenzako hiki ndicho chakula cha watu wa vita ya rohoni. Majemedali wanatakiwa kula hiki chakula. Wahubiri wanatakiwa kula hiki chakula. Manabii na maaskofu wanatakiwa kula hiki chakula. Washirika wote tunatakiwa kula hiki chakula. Shetani mwenyewe huwa anasoma maandiko kama mjui. Inaeleweka jamani? Sasa we kile katika Roho Mtakatifu, acha kukidharau. Nataka nikwambie namna ya kula, namna tatu ya kula. Hebu malizia kusoma.
kisha uende ukaseme na wana wa Israeli.
Kisha nenda kaseme na watu, nami nimekuja niseme na wewe ya kwamba Mungu anaona una vita kali, una vita unapitia, lakini hauli chakula, hauli neno la Bwana. Na nimekuja nikwambie kula ukionacho, na ni fundisho la neno la Bwana, ni neno la Bwana litakulinda na kukutetea. Bwana asifiwe. Una majaribu mpaka nyayo zinasema ninajaribiwa. Wewe mwenyewe unajua miguu inavyouma. Ni lini ulikabidhi nyayo katika neno la Mungu? Maana maandiko yanasema uitunze miguu yangu. Lini ulikabidhi? Tunza miguu yangu. Wapi ulikabidhi? Kwa maana lazima mtu akikanyaga mguu wake atakanyaga mashinikizo tu ya shetani, mitego ya shetani kwenye ardhi. Maana miguu yako hujawahi kuiwekea ulinzi wa neno, ukamwambia Mungu natembea kwenye ardhi, kuna mashinikizo chini ya ardhi, vumbi imetambikiwa, watu wameinenea. Kila nitakapoingia kwenye mlango wa mtu yeyote katika nyumba yake, naomba tunze miguu yangu isidhuriwe. Mtu anakurupuka tu kama vile kufukuza ng'ombe anayetakiwa kuchinjwa. Hana neno, usiku akilala hana neno, asubuhi akiamka hana neno, mchana inaisha hana neno, jioni inafika hana neno, analala tena hana neno. Kila saa yeye ni wa kushambuliwa. Mwili wake hautoi silaha ya vita. Utasikia vichomi vya miguu, vichomi vya kisigino, vichomi vya kidole, vichomi vya katikati ya mguu. Sikiliza, omba kisha jaza neno mwilini mwako. Moyo ukijaa neno, mwili wote unapokea ulinzi. Bwana asifiwe. Mimi nashindwa kuelewa eti leo binti ana miaka 20, 25, 30 ana matatizo ya nyayo. Sikiliza we binti, acha uzembe wa vita vya kiroho. Eti mama na miaka 50 ana matatizo ya miguu. Acha uzembe wa vita vya rohoni. Vita vya kiroho vimetandazwa kila bara, vimeenezwa. Leo mtu eti binti mdogo miaka 20, 25, 30, miwani usoni. Miwani usoni. Wewe sikiliza, fanya vita kabla vita. Sasa neno la Mungu litakulinda. Neno la Mungu linapoliwa ndani, linakwenda kudairutiwa ndani, linaanza kudairutiwa, linaponya mifupa, linaponya nafsi, linaponya mwili, linaponya roho, linaponya na mafuta yote. Katika Waebrania 4:12. Halo? Soma hiyo nayo. Malizia hiyo kwanza afu tuende kusoma Ezekiel nani Waebrania 4:12. Soma Ezekiel 3.
Akafungua kinywa changu, naye akanilisha lile gombo.
Nafunua kinywa changu.
Naye akanilisha lile gombo, akaniambia, ewe mtu, lisha tumbo lako,
Akaniambia, mwanadamu, lisha tumbo lako, ulijaze tumbo lako kwa hili gombo
lijaze tumbo lako kwa hili gombo nikupatialo.
nikupalo. Yeremia, Waebrania
Ibrania 4:12.
4:12, Biblia inasema, maana neno la Mungu li hai,
Maana neno la Bwana li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kupita upanga wao wote
tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wowote ukatao kuwili,
unaokata kuwili,
tena wachoma hata kuzigawa
tena linachoma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena lepesi sana kuelewa mawazo.
nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena ni jepesi
Sema mwenzako, vita vya mawazo.
vita vya mawazo.
Neno la Mungu lina uwezo wa kukutetea vita vya mawazo. Neno la Mungu linaweza kukutetea vita vya mifupa. Neno la Mungu linaweza kukutetea vita vya mafuta ya mwili. Neno la Mungu linatetea vita vya ngozi yako. Neno la Mungu linatetea vita vya nyayo. Neno la Mungu linatetea vita vya kucha. Neno la Mungu linatetea vita vya masikio. Neno la Bwana linatetea vita vya meno. Neno la Mungu linatetea vita vya macho. Kila kiungo kwenye mwili wako, mafigo, mapafu, unapolila neno la Bwana lenyewe li jepesi, lina nguvu, lina makali, lina mamlaka. Nasema lile neno la Bwana, kula neno la Bwana, meza neno la Bwana, tafuna neno la Bwana, lisome neno la Bwana, litafakari neno la Bwana, liishi neno la Bwana, liweke kwenye tabia. Neno la Bwana ni silaha ya vita yetu. Kila unachokijua kwenye mwili wako, neno la Mungu lina protect, linalinda. Kila unachokijua pale unaposikia kama sasa unafundishwa na kuhubiriwa, na pale unaposoma mwenyewe binafsi, unapolila kwenye moyo, maana moyo ndo unaitwa tumbo la kiroho. Moyo wako unalila kwenye moyo. Tumbo la pili baada ya moyo ni ufahamu. Unapolila kwenye ufahamu, unapolitafakari, tumbo la moyo linapokea, tumbo la ubongo linapokea. Ukishashibisha nafsi, naomba nikwambie, wewe ni unstoppable. Jamani, amina. Wewe ni unstoppable. Jamani, amina. Ukaribike, usogereke, kwa sababu neno la Mungu ni roho. Unageuzwa kuwa roho angali ni mtu katika ubinadamu. Neno la Mungu linakufinyanga na kukuweka kwenye level ya kiwango chake cha roho. Haliwezi kukubeba neno la Mungu lisipokugeuza ili kushinda vita ya roho. Lazima likuweke kwenye uniform yake iweze kumkabili shetani. Wakamshinda shetani kwa neno la Bwana, na sisi tutamshinda shetani si kwa maneno ya hewani tu, bali kwa neno la Bwana. Ili shetani nimshinde, lazima nigeuzwe na neno, niwe roho. Kama lilivyo neno ni roho, ili nimpige shetani lazima nigeuzwe kwa kulila neno ili nishinde vita vya roho. Bwana akujaze uweza. Haleluya, haleluya. Kanisa la leo limepoteza. Mimi nikikaaga ambaye nimeokoka siku nyingi kidogo au miaka mingi kadha, naumia nikikutazama mshirika ambaye hujui thamani ya neno la Mungu kwenye maisha yako. Wanasikitika sana. Ndio maana wengine nikisikia ati ndoa inamsumbua, wengine naanza kumwambia Mungu, Mungu shughulika naye aelewe tu umuhimu wa neno, ndoa yake itapona huyu. Wengine vijaribu vidogo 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 tu havihitaji ni uje nikuwekee mkono. Ulihitaji kulishika neno la Mungu alafu kuliamini na kusema sasa mimi nafunguliwa. Kwa neno hili mimi ni mzima, unatetewa. Vijaribu vidogo tu mpaka unamchosha mchungaji. Vidogo tu. Neno liko wapi rohoni? Ifanye vita vya kiroho.
Jamani, amina. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kanisa la leo ni jepesi kwenye mapambano ya roho, jepesi kwenye uwanja wa vita vya kiroho, jepesi linaanguka na kuangushwa, jepesi kwa sababu neno halipo. Neno halipo. Sisi hatujajaribiwa kama akina Yakobo, wakina Petro, hatujajaribiwa kama akina Musa bado. Hatujawahi kuwa na jaribu lolote kuwashinda wale walisimama kwenye vita ya kukatwa vichwa, kupigwa mawe, kuchomwa, kuchunwa ngozi, kupasuliwa utumbo na kuwekwa katika hadhara ya makutano dunia nzima, maelfu yamekusanyika kushuhudia mlokole. Kilichowashindia vita hizo ngumu kuliko vita yako ya njaa, ya kukosa 100, ya kukosa 200, ya kukosa tu tendo la ndoa, mtu anakwazika. Kiliwasaidia neno la Mungu ndani yao. Jamani, amina. Neno la Bwana. Mpaka mtu anasema siko tayari kumwacha Yesu, kama ni kichwa nikate tu. Ni neno la Mungu liliwapa ushindi ndani. Jamani, amina. Inakupa ushindi neno. Wakina Stefano hawakushinda tu hivi, walikuwa na neno la Mungu ndani ya maisha yao, liliwatia nguvu. Na ndio maana hata Yesu wakati anajaribiwa akiwa Getsemane, anaomba, anaukabili msalaba, Yesu aliletewa neno la kutiwa nguvu. Jamani, haleluya. Wamezako neno la faraja. Wakati anaomba mpaka matone ya damu, malaika akatokea, alikuja kumtia nguvu kwa neno, ili ukabili msalaba, astahimili msalaba, avuke kikwazo cha mauti ili ashinde na uokoe ulimwengu. Na sisi tumepatikana kwa vita vya rohoni kupitia Yesu Kristo aliye hai. Huwezi kuinusuru familia kwa mbwembwe na janja janja za kwenye YouTube, WhatsApp. Ni kupitia neno la Mungu unapolisoma. Jamani, amina, na kuliweka kwenye matendo. Mambo matatu ya kusaidia katika kulisoma neno la Mungu. Namna ya kula. Jambo la kwanza, namna ya kula neno la Mungu. Mwambie mwenzako, unakula kupitia watumishi wa Mungu pale tu wanapokufundisha, kukuelekeza, kukuhubiri. Saa hiyo Mungu anakulisha chakula, kula ukionacho. Jamani, Bwana apewe sifa. Jamani, amina. Namna ya pili ni pale ambapo mtu binafsi ana muda wake, ratiba yake, anajisomea kwa muda wake, anakaa anasoma. Mimi zamani, wakati ndo nimetoka kuokoka, nilikuwa nasoma kurasa kwa siku 8. Yaani ukurasa wa kwanza, wa pili mpaka kurasa 8 pede. Alafu nazirudia mara 8. Yaani kurasa 8 nazisoma kwa siku zote 8. Alafu hizo kurasa 8 nazirudia mara 8. Kwa nini? Kazi ya kwanza nilikuwa nafanya kusoma kawaida bila kuruhusu Mungu aseme nami katika ufunuo wote wa neno la Mungu. Nafanya kazi kwanza kulikalisha kwenye ubongo, nalimeza kwenye ufahamu, nalikalisha kwenye kichwa, nalikalisha. Hatua ya pili, nasoma kwa ajili ya mimi binafsi kunijenga bila kutegemea mtu. Hili ndio kosa linalofanyika na watu wasomaji Biblia. Ukikuta mtu anasoma anatafuta maneno ya kumshambulia mtu. Kamstari gani? Siku hizi wanatumia Facebook, Instagram, anatumia andiko kushambulia mtu kinyume kabisa na mlengo wa Mungu. Na moja ya dhambi kulitumia vibaya neno ni hiyo. Nyinyi wote mnaoposti kwenye mitandao, nisikilizeni kwenye mitandao na YouTube, popote kwenye vyombo vya mitandao, kutumia neno la Mungu kama vita, ole wako, unaleta laana juu ya kizazi. Kuna siku Mungu nilikaa na mtafakari, ananipeleka kwenye upana wa athari ya neno kulitumia vibaya kwa sababu ya mitazamo yako binafsi. Umbea ulioinuka kizazi cha leo. Ndio maana nakwambia vita ya roho ni watu wamepigwa kabla ya kupiga na wameanguka kabla ya kuangushwa. Ni wanatumia maandiko vibaya. Maandiko yanasema hivi: usishindane wala kuanzisha mjadala ya kidini. Maana yake usifikiri wanaanzisha mjadala ya kidini kwa namna gani. Walikuwa wanatumia mistari kuitafsiri vibaya. Masuala ya kidini ya kizee usihusike nayo. Jitunze mguu wako kwa neno la Mungu. Mnanisikia nyinyi mnaopenda kuposti? Usije ukafikiri uko salama. Moja, nguvu za rohoni zinapotea, na nina hakika ninachokisema sikisii wala sibahatishi. Niko kwenye uwepo kabisa wa usahihi. Munakufa rohoni. Kulitumia neno kama shambulizi kumshambulia mwingine, na Mungu atakuhukumu. Unalisoma kwa ajili yako binafsi, likugeuze, kukubadilisha, likufinyange wewe kama Mungu. Tatu, nilikuwa nalisoma kwa sababu ya kujua kweli halisi ni ipi. Hapa ndipo nilipomwambia baba yangu wa kiroho Mzee Mwanchongo, nikamwambia baba, Biblia naisoma sana. Nilimfuata nyumbani mwaka 2003, nikamwambia naisoma sana Biblia lakini nakosa kuielewa. Ninaenda kwenye maombi mlimani, nitakaa siku 7. Ile siku ya 7 nisiporudi unifuate eneo fulani. Nikamwelekeza, akasema sawa. Akasema usiende peke yako, nenda na kijana wako unayemwamini. Nikaenda na Joshua, nilienda kwenye maombi. Mama mchungaji wenu anafahamu na ambapo tunaombea, maana alikuwa ananiletea uji safari nyingine, lakini sio ile, alikuwa ananiletea uji. Ni mlimani kweli. Naenda kusoma, nataka Mungu anipe uelewa, niwe nalielewa, sio tu kusoma. Yaani sio tu kusoma ama kukaa vyuo vya theolojia, nataka nielewe kweli. Nilikaa namuomba Mungu hicho kitu. Mungu ni mwema, hakuninyima, alinipa ufahamu na sasa ninao, nautumia. Wala sio theolojia nategemea hapo. Katika watu ambao sithamini theolojia na mimi nimo, hata kama ina ukweli robo kidogo. Mimi naamini sana uhalisia wa neno kama lilivyo. Halo? Bwana asifiwe. Maana dunia ya leo inahubiri theolojia kuliko neno lililo hai. Na ndio maana wanaanguka na kushambuliwa. Theolojia haijawahi kufanya vita wala kutoa pepo wala kutoa mzimu, ila neno la Bwana likijaa kwa wingi ndani yetu, vita vya kiroho tutashinda. Halo? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lingine nikanamwambia Mungu, ikikupendeza siku utakaponifanya kusimama nikanena mbele za watu, nipe uwezo wako wa kunena kitu halisi kitakacholeta uhai kwa watu. Nimeandika mimi sheria zangu juu ya neno ninavyoongozwa nalo.
Jamani, Bwana asifiwe. Naishi kwa hivyo, nimejiwekea lazima. Baada ya hapo nika advance kutoka kurasa 8, nina uwezo wa kusoma kurasa 40 kwa siku. Kwa siku nasoma kurasa kwa siku. Nasoma. Nasoma. Kwa kusema hivyo, Biblia na uwezo wa kuimaliza ndani ya siku 40. Kwa kusoma kurasa 40. Vita vya rohoni vinahitaji neno. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na kuna binti mmoja nilienda kuhubiri kanisani kwao. Nimehubiri siku ya Jumapili, akasema nimebarikiwa. Naomba nikupe zawadi mchungaji. Nikamwambia mshirikishe mchungaji, akasema nishamwambia. Akaja na zawadi. Alinipa kitabu cha mpangilio wa usomaji wa Biblia cha Dr. Yonggi Cho. My friend. Nikamwambia moja ya vitu ulivyonipa kuliko kunipa bilioni ni hichi kitabu dogo. Aliniongezea nondo juu ya nondo. Kuliko kunipa bilioni, kunipa kitu kinachoitwa maarifa mimi. Yaani wewe sitakusahau maisha yangu, nitakuombea kuliko unipa hata milioni 1, haina maana. Lakini ufahamu wangu kicha ukawa na uhai juu ya neno. Ninapenda usomaji wa Dr. Yonggi Cho. Ndio maana yule mzee miujiza, ishara, maajabu kwa anatendeka. Ndio maana kanisa lake ni kubwa. Ndio maana wanatheolojia wengi wanapenda kujifunza na kueneza elimu. Yule mzee alikuwa anasoma. Amesoma afu ameigawa dunia katika mfumo. Mwambie wenzako, soma neno la Bwana litakupa kushinda wewe. Jamani, amina. Binti mpaka nikamuuliza, ulikuta wapi siri hii? Akasema, baba, na mimi nilijikuta tu najisikiaga kupenda neno. Sasa nimesikia unatoa ushuhuda hapa. Nikasema, baba, acha nimpe na zawadi nyingine. Nilikuwa nahubiri hapa hapa Mbeya mjini. Akaniletea, ninayo pale nyumbani. Mpangilio mzuri. Huo mpangilio nao kuambia wa kwangu huu niliupata binafsi. Sasa upo wa Dr. Cho. Kuna aina tatu za usomaji. Siku na relax, napitia kurasa 8, naweza nikanyosha mgongo na tafakari. Siku nikisema leo naingia kwenye wajibu, namaliza siku 40, page inani kurasa 40. Alafu nikitoka hapo nina kitu cha Mungu cha kwangu na kitu cha watu. Nina ufunuo utakaodumu maishani mwa watu. Bwana asifiwe. Vitu havitokei tu. Ufunuo hauji tu, ni gharama. Baadhi ya marafiki zangu wananiuliza, hatukuoni unazurura. Rafiki yangu, siwezi kuzurura. Siwezi kuzurura. Vita vya ulimwengu wa roho na vielewa vinahitaji nijaze bullet. Halo? Wangapi mnanielewa kanisa la Bwana? Wangapi mnanielewa? Lakini pia nguvu ya kiroho huzalishwa na neno la Mungu ndani ya mtu. Nguvu ya kiroho haizalishwi na maombi. Sema haizalishwi na maombi. Nguvu ya kiroho haizalishwi na maombi. Nguvu ya kiroho inazalishwa na neno la Bwana. Kazi ya maombi ni kuchochea. Jamani, amina. Halo? Ni kuwezesha. Maombi hayazai nguvu, ila uwezesha, uchochea, uyapa wepesi, uyapa uharaka. Mwambie mwenzako, nguvu ya kiroho haizalishwi na maombi. Waombaji wote mnisikie duniani, nguvu ya kiroho haizalishwi na maombi, bali nguvu ya kiroho inazalishwa na neno lililokaa ndani yako. Katika Yohana sura 15 anza mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8. Maandiko yako wazi. Neno la Bwana humsafisha kwanza mtu. Alafu maandiko yanasema neno la Mungu likikaa kwa wingi ndani yetu, sasa tuombe. Jamani, amina. Bwana asifiwe. Kwa maana Mungu anamwambia Ezekieli, kula ukionacho, meza ukionacho, tafuna ukionacho, maana nguvu ya kiroho ipo kwenye neno la Bwana. Vaeni silaha za vita ambayo ni upanga wa Roho. Na kiti cha Mungu ndani ya mtu ni neno la Mungu, sio utakatifu, ni neno la Mungu. Wasomaji wa Biblia, amina. Wasomaji wa neno, amina. Naomba nisomee maandiko haya tena.
Yohana 15 mstari wa kwanza.
Hilo nimesha kote tu kwa samali. Naomba nisomee Matendo ya Mitume 20:32 mstari. Matendo ya Mitume sura 20 mstari wa 32.
20:32, Biblia inasema basi
Basi
sasa
Matendo ya Mitume sura 20 mstari wa 32. Basi
nawaweka katika
nawaweka katika nini?
mikono ya Mungu,
Sema Mungu atuweke mikononi mwake. Nami nimekuja kuwakabidhi kwa baba yenu kupitia neno. Nami nimekuja kuwaweka mikononi mwa Mungu kupitia neno lake. Kali ninavyokuhubiri ndivyo ninavyokuketisha kwenye mikono ya Mungu aliye hai. Kali unavyosoma neno la Bwana ndivyo unavyoketishwa kwenye mikono ya nguvu ya Bwana, naye ni Roho wa Kristo. Mikono ya Bwana ni Roho wa Baba, mikono ya Bwana ni Roho wa Mungu, ni Roho Mtakatifu. Naweka katika mikono
na kwa neno la neema
na kwa neno la neema
yake ambalo laweza kuwajenga.
ambalo mwambie wenzako neno ni ujenzi. Mwambie wenzako ni mjenzi mwenye hekima. Kadri unavyolisoma neno unajengwa, nguvu inazidi kujaa, mamlaka inazidi kuingia, uwezo unazidi kuingia, utukufu unazidi kuingia, upako unazidi kuingia, mafunuo yanazidi kuingia, madhihirisho yanazidi kuingia, mamlaka inazidi kuingia. Nasema pokea neno la Bwana, jazwa neno la Bwana. Angalia wale wanaosoma Facebook, wanajazwa ujinga na nguvu zao ni ujinga. Ndi unachokula ndicho matokeo yake. Halo, sina maana na kukataza, si umechagua fungu. Mimi nataka Mungu akufunulie jambo hili ninalokuambia. Vita ya kiroho silaha yake ni neno la Bwana. Sema amina. Bwana asifiwe sana. Hata mtu akikukwaza sasa hivi hapa amekukwaza, mtu aliyejaza neno la Mungu hakwaziki ovyo akapandisha mdomo kaka kasuku, hawezi. Unaweza kukuta tu ameghadhabika alafu baadaye ametake easy, amechukulia kirahisi. Lakini muangalie mtu ambaye ana neno, hajui kusamehe, hajui kuachilia, na kama atakusamehe uchukua muda mrefu sana, lakini bado ana maumivu juu yako. Ujue huyu ndani alishapigwa, hana neno la Mungu linalompigania. Ndio maana maandiko yanasema hivi, wampendao Bwana hawana la kuwakwaza. Jamani, amina. Hawana la kuwakwaza. We kidogo tu mume akikwaza atasikia, uniache mtoto wa watu, nilizaliwa kwetu. We acha hiyo umbea. Mimi naitaga umbea. Bebeni neno la Mungu ndani, litawapa furaha.
Litawajenga, litawapa amani, litawapa utulivu, litakupa kustahimili. Halo, shetani haangushwi kwa kushindana maneno ya kawaida, ni neno la Bwana ndani yako. Mungu akakushindia katika jina la Yesu. Zaburi 119 mstari wa 9 hadi wa 11.
Zaburi 119 kuanzia mstari wa 9. Biblia inasema, jinsi gani kijana aisafisha njia yake?
Swali, wawezaje kuisafisha njia yako?
Kwa kutii akilifuata neno lako.
Moja ni kutii, mbili fuata neno lake. Jamani, amina. Naomba nieleze kidogo hapa neno kijana kwa utaratibu wa mila za Kiyahudi, na neno hili likaongelewa katika muktadha wa mila za Kiyahudi. Kijana anayezungumzwa hapa kwa Wayahudi ilikuwa ni kuanzia miaka 30. Hivi naeleweka vizuri eh? Miaka mingapi? 30. Ilikuwa ni kuanzia miaka 30 anaruhusiwa kuoa. Huyo tayari ni kijana. Anaruhusiwa kwenda vitani. Jamani, amina. Anaruhusiwa kufanya chochote saa hiyo. Ujana unaanza hapo. Maana kuanzia 29 ni mtoto. Halo? Sawa, vizuri. Huyo anatakiwa akae chini ya malezi ya wazazi. Sasa maana kijana miaka 50 bado ni kijana, 60 ilikuwa ni kijana. Sasa kuna watu kwenye hili andiko wanasemaga sisi wenye umri wa miaka 50, sisi 60, alituhusu ni neno la vijana na tutafundisha vijana. Sikiliza, sivyo hivyo. Halo? Sio hivyo. Kutokana na dunia, mabadiliko ya dunia na tabia nchi za kidunia na falsafa mbalimbali za kisheria kulingana na mmomonyoko wa kimaadili. Leo ndo nasikika kijana miaka 18, sasa hivi wanafikiria mpaka 13, waanzie 13 wanafikiria 13. Hivi naeleweka vizuri eh? Kulingana na uharibifu na mmomonyoko wa maadili. Kwa mujibu wa neno la Mungu, sisi wote tuliokaa hapa ni vijana. Sema vijana. Halo? Ni vijana. Tunapaswa kulifuata neno. Jamani, amina. Kwa nini wazee hawatajwi hapo? Wazee utawakuta kwenye kitabu kingine wanazungumzwa wao ni kutoa hekima, kufundisha sheria. Jamani, amina. Walikuwa wakikaa barasani wanafundisha sheria. Miaka hiyo wakati amefika Sulemani miaka 70. Miaka akiwa na 70 Sulemani ameshakongoroka, kati hakutakiwa kukongoroka, lakini miaka 70 Sulemani alishaanza nguvu kuisha kwa sababu ya wingi wa wanawake. Akaanza kukaa barasani, akaanza kutoa hekima, anatoa mafundisho, anaelekeza. Jamani, eleweka vizuri eh? Miaka 70 jamaa aishachakazwa. Wanawake usifanye mchezo, roteti. Wanawake 1000 sio ni shughuli. Hivi naeleweka jamani? Alichoka miaka 70 tu. Tabani inapofika miaka 75 mzee anaanza kutafakari katika ile Mhubiri. Sasa ndo akiwa na miaka 75 ndo anaandika Mhubiri. Wale msiojua ndo anaandika Mhubiri ile sura ya 12. Sasa anaanza kusema mkumbuke Muumba wako. Jamani, amina. Yuko kwenye kijiwe cha vijana, amekaa na watu ambao wengine wameenda vitani wamerudi. Sasa wanatafakari, anaweza kuambia sasa mkumbuke Muumba wako kabla Alafu anaanza kuchukua skeleton ya mtu, anauchukua mwili wa mtu kuanzia kichwa, anaitwa bakuli. Anaeleza macho wachungulia madirishani. Anasema wenye kiu wasakao watakapokoma, taya zitakapokosa uwezo wa kutafuna. Anasema mshipi wa dhahabu uti wa mgongo kabla hujapasuka. Na anasema tena, anasema kitu kingine, anasema hivi, na kabla vinu, manake vile vitu vinavyokaa katikati ya mshipi, mtu wa mgongo ni mshipi unaitwa kwenye, ametaja Sulemani, vile vinu ni zile tunaita zinakaliana hivi zinazokupa. Kwa mfano hapa naruka hapa, ni uti wa mgongo my friend. Jamani, amina. Kabla havijakaliana, mtu anasema naona kama kuna crack kwenye uti wa mgongo. Anasema mkumbuke na wenye nguvu kabla hajapoteza nguvu atetemekapo, manake joint. Hivi naeleweka vizuri? Joint. Anasema utashindwa kushika mpaka pilipili hoho na panzi, mikono itakuwa rege rege, ni kukukokota tu na kukupeleka chooni. Yako mambo kadhaa pale kama 8. Anaeleza skeleton ya mtu, vile ambavyo mtu akidharau nafasi hii ya kumcha Mungu, siku atakapopoteza uwezo hana kitu, anashambuliwa. Mkumbuke Muumba wako kabla siku hazijaenda. Anatumia nyakati na majira. Anasema ni kama vile mawingu yanapozama, maanake anaeleza miaka inapoenda kupitia ikiolojia ya anga. Ikiolojia ya anga, mawimbi yanapochomoka na kuzama, maanake mwaka wa kwanza unapita, msimu wa mvua ni mwaka umeisha. Kabla jua halijazama, anatumia majira na nyakati kukuambia mwanangu, siku zimeenda. Usizeke kabla hujapambana na kujaza neno la Mungu ndani yako. Jamani, amina. Bwana akujaze nguvu ya kiroho. Kuna mtu unanielewa kanisa la Bwana? Kuna mtu unanielewa? Jamani, amina. Wangapi unatamani kuwa majanti wa kiroho hapa? Wangapi unatamani kuwa majanti wa misuli ya rohoni? Basi leo tunaomba hapa. Ibada hii tunaomba. Bwana asifiwe. Naomba. Leo nilikuwa naomba na watu wanaonifuatilia mitandaoni. Wengine siku hizo wameshanipa na majina, sikia, my brother pray for me. Naomba na watu mbalimbali. Leo nimeomba na watu wa eneo hili hapa kupitia messenger za Facebook. Kuna maiki pale. Mmoja akasema, mchungaji, neno lako ninapolisikia linautishwa inaki. Nikamwambia sio mimi, ni mamlaka ya neno ndio unaisikia ndani yake. Hivi naweka vizuri. Mmoja amenipigia kutoka huko akaniambia nakufuatilia. Ndio mtu wa mwisho mpaka nachukua Biblia na kuja hapa. Nilikuwa naomba naye. Ndio maana nichelewesha kabla saa 8 nitakiwa ni hapo. Kwa naomba naye nyumbani. Siku ile naomba na watu. Neno linaleta uponyaji na nguvu ndani ya maisha ya watu. Jamani, amina. Unataka nguvu na kuombea jioni ya leo. Imani hai namba 2, imani hai itendayo kazi kwa wakati. Hapa naomba nikimbie kidogo nikupe mambo manne haraka haraka. Nikimbie kidogo. Imani hai itendayo kazi kwa wakati. Waebrania 11 mstari wa 31, Yoshua sura ya 2 mstari wa 6. Waebrania 11 mstari wa 31. Yoshua 2 mstari wa 6. Mgawanyo wa imani. Andika mgawanyo wa imani chini yake. Nikupe mambo manne, mgawanyo wa imani. Ya, matano si manne. Namba 1. Imani inayoleta Kwenye changamoto na matatizo mbalimbali. Imani inayoleta utendaji wakati ukiwa kwenye changamoto na matatizo mbalimbali. Imani hai itendayo kazi kwa wakati. Chini yake imani inayoleta utendaji wakati ukiwa kwenye changamoto na matatizo mbalimbali. Ukishaandika chini yake andika A, mtoto wa mzee Yairo. Marko 5 mstari wa 22 hadi 24. Mtoto wa mzee Yairo au kiongozi Yairo. Naomba nisomee Marko 5 mstari wa 22 hadi 24. Marko 5 mstari wa 22 hadi 24. Mtoto wa mzee Yairo au kiongozi Yairo.
Marko 5 kuanzia mstari wa 22.
Mpaka 24.
Biblia inasema, akaja mtu mmoja katika wakuu wa
Akaja mtu mmoja katika viongozi wa sinagogi,
jina lake Yairo.
jina lake Yairo.
Hata alipomuona akaanguka miguuni pake, akamsihi sana
Hata alipomuona akaanguka kwenye miguu yake. Mwambie mwenzako akaomba sana.
akisema,
Sema hii ni imani katika vita. Tunaposema maombi ya vita lazima uwe na imani. Jamani, amina. Sasa hapa kuna vita vya mauti. Kuna roho ya mauti imeingia. Sasa anatakiwa aombe imani itendao kazi kwa wakati. Akisema,
binti yangu mdogo yu katika kufa,
binti yangu mdogo yu katika kufa, manake anakaribia kufa,
na kuomba uje uweke mkono wako juu
na kuomba uje uende ukaweke mkono juu yake.
apate kupona.
Leo nasema tumuite Yesu aje anusuru maisha yetu. Tumuombe Yesu aje atetee familia zetu. Tumuombe Yesu aje atetee uchumi wetu. Tumuombe Yesu aje atetee taifa letu. Tumuombe Yesu aje atetee watoto wako. Sema amen.
Apate kupona na kuishi.
Apate kupona na aishi.
Akaenda pamoja nao.
Akaenda pamoja naye.
Mkutano mkuu akamfuata
Mkutano mkuu nao wakaja wakamfuata wakimsonga songa.
songa songa.
Jamani, amina. Hapa ni imani. Yairo ameona roho ya mauti iko ndani, kama mtoto hajafa, akamwambia Yesu, nimekuja, nahitaji uhai juu ya mtoto wangu, nahitaji usalama, nahitaji ukamfufue. Roho ya mauti na uvuli wa mauti imemkalia. Yesu aliposikia, maandiko yanasema akaenda. Watu waliposikia nao wakaenda. Halo, wanafika pale tayari roho ya mauti ilishamuua. Lakini kinachonifurahisha mimi, ndio maana kufundisha somo la maombi ya vita kabla ya vita, ni kwamba mwanaume kabla mtoto hajakata kabisa roho alishaanza vita vya ufufuo. Alimfufua kabla Yesu hajathibitisha ufufuo. Jamani, amina. Alishatanguliza maombi ya uhai, alishamshirikisha Bwana juu ya mapambano ya umauti yaliyo juu ya mtoto wake. Bado Yesu hajafika kumfufua, mwanaume alishatangaza awe hai. Sema, tangaza kauli ya uzima leo, tangaza kauli ya uhai leo, tangaza la kuishi leo, tangaza kuwa salama leo, tangaza leo ya kwamba sifi nitaishi. Vichapoinuka vita vya mauti, anza kusema Bwana, nasema leo I destroy hali ya kufa na kwenda kukausha na kunyausha hali ya mauti ndani yangu. Sifi, nyumba yangu haifi, watoto wangu hawafi. Na kuita Yesu, njoo uponye maisha ya watoto, linda uchumi. Tayari neno lile limeshaamua vita. Halo? Kazi ya Yesu ilikuwa ni nyepesi tu kwa mzee Yairo.
Ilikuwa nyepesi tu, haraka haraka tu. Aliposikia alichokiona ndani ya yule mzee Yethro sio yale maombi, alienda background ya yale maombi. Huyu mzee alishaamua vita. Jamani, amina. Jambo la pili, akaona nyuma yake ya yale maelezo yake, huyu mzee alishashinda juu ya mtoto wake. Kilichofuata Yesu ni kusema tu, mtoto nakuamuru amka. Haleluya! Maana mzee alishamshirikisha mwenye uweza before ya kumfufua. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe vitu ndio vimekufa, yani vimekufa dead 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 kabisa, viko kwenye stone frozen, jiwe la baridi. Ndio naanza baba fufua. Kabla ya roho ya mauti ndani, amua vita vya mauti. Kabla mtaji haujafa, amua vita vya mtaji wa kibiashara. Kabla misukosuko haijachangia, amua vita vya misukosuko. Kabla watoto hawajafeli, anza vita vya ufaulu. Kabla mikosi haijakukabili, anza vita vya kuikabili roho ya mikosi. Kabla mauti na ajali haijatokea, anza vita vya kukomesha mauti. Nasema na mtu mmoja leo, pokea roho ya ufunuo, pokea roho ya maarifa, pokea roho ya mapambano kabla ya anguko la kiuchumi. Umeshaamua. So wakati umeshaanguka ndo unaanza. Hiyo kanuni haipo, mwamezako haipo. Unafanya vita mwenyewe. Kasome Mathayo 9. Mathayo 9 ukasome mstari wa 18 na 19, wa 23 hadi 26. Mathayo 9 mstari wa 18 hadi wa 19 na wa 23 hadi 26. Utaenda kuona vita vya uhai. Yesu alichokifanya ni kutia pumzi tu. Maana mzee alishamaliza kwenye maombi. Jamani, amina. Alimwomba Yesu, mwanangu yuko katika kufa. Yale ni maombi. Jamani, haleluya. Alikuwa akiomba, na wewe nakwambia anza maombi. Ukoo wenu unapigwa. Namba 2, mwanamke aliyekuwa akitokwa damu miaka 12. Huyu mama alishaamua kukausha damu kwa maneno haya, nikigusa tu upindo. Mwambie wenzako imani. Sasa unaanza kusema tayari tatizo limeshaingia, ndio unaanza. Alisema nikigusa tu ile neno imani, mama akafunguliwa. Jamani, amina. Alafu na Yesu akasema nguvu mbona imenitoka, kuna mtu wa tofauti hapa kanitaji. Bwana akufanyie wepesi. Neno kasoma Mathayo 9 mstari wa 20 hadi 22. Mathayo 9 mstari wa 20 hadi 22. Tatu, vipofu wawili. Vipofu wawili wakamwambia Yesu, tunataka kuona. Maana yake hao watu walikuwa na maombi ya kuona. Jamani, amina. Yesu akasema basi muone sawa sawa na kuamini kwenu. Mathayo 9:27 hadi 31. Mathayo 9:27 hadi 31. Namba 4, watu walioleta watu wenye matatizo mbalimbali wakiwemo wenye roho ya ububu. Luka 6 mstari wa 17 hadi 19. Luka 6 mstari wa 17 hadi 19. Nimekupa andiko tofauti kidogo hapo. Mathayo 9 mstari wa 32 hadi 34. Samahani. Mathayo 9 mstari wa 32 hadi 34. Mathayo 14 mstari wa 34 hadi 36. Jambo la pili, imani utafuta mtu mwenye imani. Sema imani utafuta mtu mwenye imani. Imani haiji kwa mtu asiye na imani.
Ndio maana Jumapili nilikwambia hapa na leo nahubiri katika kanuni ya imani. Jamani, weka vizuri. Hata mtu aliyeko kwenye ibada hii, imani inamtafuta mtu aliye na imani. Halo? Halo? Una imani, hakuna matokeo unayotaka. Imani inamtafuta mtu mwenye imani. Luka 6 mstari wa 17 hadi wa 19. Kama una tatizo utaponya ikiwa ndani yako kuna imani. Unapokutana na mwenye imani na una imani unapona. Utafutana imani, utafutana. Jamani, amina. Tatu, imani ya mguso wa mtumishi wa Mungu. Huu ni mgawanyo wa imani nakupa. Jamani, naweka vizuri. Imani ya mguso wa mtumishi wa Mungu. Watu wanaguswa na mtumishi wa Mungu. Jamani, Bwana asifiwe. Kuna watu hata kama amepona atataka kwanza lazima mchungaji amwekee mkono. Hiyo inaeleweka vizuri? Hiyo inaeleweka vizuri? Haamini mpaka kwanza baba yake amemwekea nini? Mkono. Inaitwa mguso wa mtumishi wa Mungu. Hiyo nayo Mungu ameruhusu. Utaenda kusoma kwenye maandiko. Marko 6 mstari wa kwanza hadi wa 6. Marko 6 mstari wa kwanza hadi wa 6. Kuna watu lazima mpaka mchungaji wake amwekee mkono ndipo anaamini mimi niko salama. Nayo ni imani na wanapona. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bila hivyo hata umwambie nimepona na kweli ajisikii, lakini anasema yaani mchungaji mpaka anishike mkono. Bwana asifiwe. Na wengine hawaamini, na ndio kitu kibaya sana. Wengine hata kuhubiriwa wanataka tu mchungaji. Naomba nikwambie, nikishamsimamisha mtu hapa, sasa hiyo amini mafuta hayo anatembelea ni ya kwangu. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwenye eneo hili epuka mazoea. Sema epuka mazoea. Kwenye mguso hapa epuka mazoea. Kuna watu Yesu akuwaponya kwa sababu walikuwa na mazoea na yeye. Mbili, epuka mitazamo ya kumchukulia ni wa kawaida. Huwezi kufunguliwa. Ukishamchukuliwa tu mtumishi wa Mungu ni wa kawaida, huwezi kutendewa. Tatu, epuka undugu. Jamani, amina. Epuka kuishi kiundugu na mchungaji, utapata mpenyo. Halo? Epuka kabisa, epuka, utafunguliwa. Naomba nikupeleke kwenye jambo linalonipeleka kwenye maombi la mwisho la leo. Ili sitahitaji namba kwa sababu Ijumaa nitalifundisha, ila nataka tuende kwenye maombi kupitia hicho kipengele. Sema ufunguo wa malango. Sema ufunguo wa malango. Nataka tuombe juu ya malango kadha hapa. Nisomee Waamuzi. Simameni sasa. Msiandike, nitakuja kuwafundisha vizuri Ijumaa. Ila nataka tuingie kwenye ufunguo wa malango. Naomba nisomee Waamuzi 5 mstari wa 8. Na sifundishi kwa sababu nitafundisha kila lango nitalifundisha. Ila nataka tu niyataje afu tuombe. Ufunguo wa malango. Waamuzi 5 mstari wa 8.
Walichagua miungu mipya.
Simama, usichoke bwana. Simama. Wewe mwenyewe simama unayesoma.
Walichagua miungu mipya,
Walichagua miungu mipya,
ndipo kulikuwa na vita malangoni.
ndipo kulikuwa na vita malangoni.
Je, ulionekana ngao au mkuki
Je, ulionekana ngao ama mkuki
katika watu 40,000
katika watu 40,000 waliofanya
wa Israeli?
Wazee, mwambie sasa, katika malango yako kulionekana mkuki. Mwambie sasa, ni silaha gani unatumia? Ya? Malango yako yamesimamisha nani kasimamia? Hapa kuna maadui elfu.
Katika malango. Jamani, amina. Ezekieli 11 mstari wa kwanza mpaka 13. Mtaenda kusoma nyumbani, soma tu mstari wa kwanza hadi wa pili. Malango yako yana vita. Ukisoma hiyo Ezekieli ndio utaelewa zaidi pia.
Mstari wa kwanza. Tena roho ikaniinua.
Tena roho ikaniinua. Nami nataka Mungu leo akuinua leo juu ya malango nitakayokutajia. Kuna yale pale malango yale nimeweka pale makusudi ili kila mmoja aombe. Yako sita. Yako sita, saba. Saba, yes. Yale ni malango. Unatakiwa uombe juu yake yale. Lakini pia ongeza na haya mengine nitakayokupa hapa saba mengine mapya. Na inaeleweka vizuri. Ukijumuisha na yale atakuwa 14, yale ni maombi yameshachapwa malango yale. Ni maombi. Kama umaanishi ni hasara yako. Tumeyabandika pale ukutani ili uendelee kuomba. Leo nakupa malango mapya mengine 7 nakutajia.
Ikanileta hata lango la upande wa mashariki.
Ikanileta hata lango la upande wa mashariki Wa nyumba ya Bwana
wa nyumba ya Bwana. iliyoelekea upande wa mashariki.
Iliyoelekea upande wa mashariki.
Tazama, mahali pa kuingilia
Tazameni mahali pa kuingilia palango
walikuwako watu 25.
Walikuwa kwa watu 25. Mwambie mwenzako, lango la nyumba yako nani yupo? Lango la biashara yako nani yupo? Lango la watoto nani yupo? Kasimamia. Huyu anashangaa. Hivi naeleweka jamani? Katika uchumi wako nani yupo? Nani kasimamia? Mwanetu pale tunamsikia vita yake alionayo ni malango ya uchumi. Si mnamsikiaga hapa, wengine mnafikiri utani. Na mnapenda tunakimbia kwenye biashara. Wala mimi sina ajenda na wewe. Ilo utakuja kukumbuka wakati ninapokuambia subiri uombe. Yule pale ni lango la vita. 500 tu anampa mtu anamteka. Haya ndio vita wanaomtengenezea mpaka kumbamiza ajali. Anasema huyu mchungaji ndio umekuja kumuokoa leo, tulikuwa tunammaliza. Ninaomba naye kwa simu, anasema ajali ya leo ndio ilikuwa mwisho, lakini tumeshangaa umesimama mbele yake unamuokoa. Jana nilani huyu mchungaji mbaya sana. Eti mbaya, mimi natetea uhai wa mtu. Yeye ndio mazuri. Sasa ole wako leo. Na mwanamke katibu atasikia hata leo akiwa kule Zambia. Mara nyingi ana tabia kumwambia usikimbie. Ana haraka kukimbia. Mwambie usikimbie. Nikimwonyaga mara zote huwa anapona ajali. Nasikia baba, nashukuru. Yaani hivi tu ajali. Mara zote nikimwambia usikimbie. Atakwazika, nikimwambia tu ujue siku anapona ajali. Usijifanye mjuaji wakati mambo ya rohoni yamekushinda na nguvu ya kujinasua huna. Basi tumia nguvu angalau unayopokea neno leo. Jamani, amina. Itakulinda. Kuna siku moja nimwambia mwanangu usitoke hapa, katibu wangu, tulia. Sikaweje akatoka, alipata ajali, tukaenda kumkuta Maranatha. Tunapigiwa simu, tuko Maranatha, tulienda washirika wengi. Siku nilimoja, no, mimi baba yako can no. Nimesema hapana ni hapana. Baba, baba, ndoa, baba, ndoa. Sikiliza mwanangu. Hivyo ndio ninachokisema. Una neno, una ufunuo juu ya maisha yako. Una neno, una dira. Ni kama mtu anayetembea kipofu. Soma.
Na katikati yao nikamwona Yaazania mwana wa Azuri na Pelatia mwana wa Benaya.
Pelatia Wanafanya ibada ya mizimu hawa. Wako kwenye lango wanafanya ibada ya matambiko. Wako kwenye mji wanalani. Naomba Mungu akusaidie jioni ya leo katika jina la Yesu. Andiko la mwisho, Samueli wa kwanza 4 mstari mmoja tu nisomee, mengine watasoma wenyewe nyumbani, afu nikutajie malango. Afu kila mmoja atawanyike, usikae na mtu.
Samueli
Sikia na mtu, jengo hili ni kubwa.
Ikawa siku zile Wafilisti walikusanyika ili kupigana na Israeli.
Ikawa siku hizo Wafilisti wamekusanyika wapigane na Israeli.
Nao Waisraeli wakatoka juu ya Wafilisti kwenda vitani,
Nao Waisraeli wakatoka na Wafilisti kwenda vitani.
wakatua karibu na Ebenezeri.
Wakatua karibu na Ebeneza.
Nao Wafilisti wakatua huko Afeki.
Na wakatua huko Afeki.
Wa pili. Nao Wafilisti wakajipanga juu ya Israeli.
Wakajipanga, sema adui amejipanga juu ya maisha yako. Amejipanga juu ya familia. Mji wako umepangiwa vita.
Nao walipopigana, Israeli wakapigwa mbele ya Wafilisti,
Nao Waisraeli wakapigwa mbele ya Wafilisti,
wakauawa watu wa jeshi lao.
Wakaua watu jeshi. Nitakuja kuhubiri Jumaa. Naomba sasa simama ukiwa na nafasi yako popote pale ulipo. Sema, e Mungu wa mbinguni, nasogea mbele zako leo. Mimi ni mwanao, naomba unitetee dhidi ya maadui wasimama katika malango yangu, malango ya maisha yangu, malango ya uchumi, malango ya kazi, malango ya elimu, malango ya uchumi, malango ya kizazi, malango ya soko, malango ya njia kuu. Wamesimama, wananivizia, wanishambulie, wametengeneza roho ya mauti katika malango ya taifa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila lango ambalo maadui wote wamesimama wanitese kwao, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, wasimamao katika lango la nyumba yangu sasa hivi waangushwe, waharibiwe, wateketezwe, wang'olewe kwa jina la Yesu. Enyi majini, enyi mapepo, enyi matata, enyi subiana, roho ya mizimu katika malango ya nyumba yangu, kila dawa walioinuizia wameitegea katika malango ya nyumba yangu leo, kwa jina la Yesu, yanapigwa, yanateketezwa, yanaangamizwa, yanaharibiwa kwa jina la Yesu. Kila roho ya majeshi ya kuzimu, kwa jina la Yesu, toka juu yangu, toka langoni, toka dirishani, toka njiani, toka kwenye uchumi, toka kwenye kazi, toka kwenye biashara, toka kwenye elimu, toka juu ya kizazi, toka juu ya ndoa, toka juu ya mume, toka juu ya mke, toka juu ya mji, toka juu ya taifa. Wewe shetani, achia. Nenda kaombe kwa jina la Yesu. Kaombe, kaombe.